Huyu hapa unayemuona anajulikana kama Nyirasambimana Luciana ambaye amejikuta na ugonjwa wa ajabu sana ambao mwanzoni hakuwepo nao, lakini ikatokea siku moja akaanza kupata maumivu na magonjwa fulani hivi ambayo mwanzoni madaktari walimwambia kwamba ilikuwa ni ugonjwa wa saratani, yani kansa. Lakini ajabu ni kwamba baada ya kufanyiwa vipimo kadhaa na kurudi hospitalini mara kadhaa, ikaja kugundulika kwamba sio kansa ama sio saratani, bali ni ugonjwa ambao hata madaktari wenyewe mpaka sasa hivi wameshindwa kuelewa ni ugonjwa wa aina gani. Of course katika mazingira ya kikawaida ya kibinadamu na Kiafrika, wengi waga wanaamini kabisa kwamba masuala ambayo yanahusiana na uchawi yanakuwa hayatibiki sana hospitalini, na ni baadhi ya vitu ambavyo pia majirani wake wanaamini hivyo. Sasa Luciana ni mmoja kati ya wagonjwa ambao anapitia wakati mgumu sana, ikizingatia kwamba ana watoto watatu au sio bana, na kuwepo na watoto watatu ameachiwa majukumu ya kuwalea watoto akiwa na hali hii hapa. Mumewe ambaye mwanzoni alikuwa wanaishi fresh pamoja kama kawaida, alimkimbia baada ya kuja kugundua kwamba mkewe ana ugonjwa wa ajabu ambao hautibiki na haueleweki, akamwachia majukumu ya kulea watoto wake watatu. Sasa inabidi mtoto wake wa kwanza, mtoto wa kiume ambaye anajulikana kama Hiyobuhugiro Vugati, achukue majukumu kama baba. Ni dogo mwenye umri wa miaka 16 na ana majukumu ya kumlea mamake, kumtunza mamake pamoja na kuwalea na kuwatafutia wadogo zake. Imebidi dogo aweze kudrop nje ya shule ili kuweza kumsaidia mamake na kusaidia wadogo zake pia katika suala la kuwalea. Waswahili wana msemo wao maarufu wanakuambia kwamba hujafa hujaumbika, au sio bana? Na sasa hiki ni moja kati ya kitu ambacho kimemtokea huyu Luciana ambaye mwenyewe anadai kwamba majirani wanamsengenya sana na vitu vingi. Kuna wengine ambao wanasema kwamba ana ugonjwa ama maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna wale ambao wanasema kwamba ana, yani vinasema vitu vya ajabu sana. Mimi naona sio vibaya nikusogezee, alafu pia unaweza kadrop kwenye comment section uweke maoni yako pale chini. Wananiita the 5 star presenter. Hii hapa ni 411 za dunia.